Hiki ni kipindi cha Vuka Yordani kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa makanisa ya Grace Evangelical Church of Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe, akikuletea mafundisho ya neno la Mungu, maombi, unabii, kufunguliwa, shuhuda, maombezi na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji.
Kipindi cha kwanza nilisema kwamba Tanzania Mungu ameitetea na kwamba ameondoa corona. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari ule wa 12 inasema, basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, naye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Kama ambavyo nilisema kwa ajili ya taifa letu la Tanzania toka mwanzo, Mungu ameitetea Tanzania na Mungu ameondoa corona Tanzania. Na ni kwa sababu tu nilivyosema, kwa kuwa alimchagua kiongozi wake Rais John Pombe Magufuli, akawa na hofu yake. Ndio maana hakuangalia kitu kingine, alimwangalia Mungu. Na mara ya kwanza ujumbe ulitoka Tanzania kwenye kanisa hili likieleza jinsi ambavyo tufanye nini ili Mungu aiondoe corona, na tulifanya. Ndio maana tulitubu, tukaungama, hata na wale ambao walisababisha injili haribike, ikosewe na adui apata nafasi, tuliungama sana, si ndio? Na jambo hilo limempendeza Mungu sana. Na kwa sababu hiyo kuna mambo ambayo nataka niseme. Jambo la kwanza, adui amekiri ya kwamba ameondolewa Tanzania. Adui amekiri, na Mungu akanithibitishia amekiri. Ameondolewa wapi? Unajua nuru na giza haikai pamoja. Tanzania imeatamiwa na nuru ya Kristo pande zote, na asilimia kubwa shetani ndio ameatamia ulimwengu kwa sababu moja tu, watu walipoatamiwa na adui waliondolewa lile neno la kweli la Mungu la kumwangalia Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Wao wakawekewa giza, na ishara ya kuwekewa giza kila wakati wanatafakari juu ya corona na si juu ya Mungu. Kwa hiyo corona imekuwa na nguvu, adui anaitawala dunia sasa kwa njia ya corona, na ndio maana unaona maangamizi makubwa yamefanyika. Sisi Tanzania si kwa sababu ya kuosha mikono na kuweka vile vitambaa ndio inatusaidia, kwa sababu hiyo design ilianzia kwao, haikuanza kwetu. Kwa nini wao wasipone? Sisi ndio tunaona kwamba tunapoweka vitambaa vya kutusaidia na kunawa ndio tunaona kwamba ndio tumeiweza corona. Hapana, ni kwa sababu corona Mungu amesimama juu ya Tanzania kaiondoa. Kwa sababu hiyo Bwana akaniambia sasa adui ana kisasi na taifa la Tanzania, kwa sababu nuru ile inamulika hawezi kuingia, na Mungu ameweka mipaka yake. Sasa anachofanya Tanzania isikie, shetani anatafuta kisasi, anatafuta kutugonganisha Tanzania na nchi jirani ama nchi za majirani, lengo asababishe vita. Na isipotumika hekima na ufahamu wa hali ya juu, shetani aliyowavaa mataifa yale, aliyovaa watu wale, kwa sababu ile roho sasa iko ndani yao, inawapa tafsiri mbaya dhidi ya Tanzania. Tanzania na viongozi tulionao na serikali tulionao, kwa sababu Mungu ameiweka na ina hekima kubwa na busara kubwa ya kutuongoza sisi wananchi wake. Watumie hiyo busara na hekima kubwa na kumtegemea Mungu katika kutatua hiyo migogoro ambayo inaanzishwa, lakini si na wale wanadamu, ni adui ambaye amekaa upande moja akiwa na kisasi cha kuitafuta Tanzania ili Tanzania imwage damu, watu wapigane, apate sababu ya kuingia Tanzania. Kwa hiyo viongozi wetu wanaotutawala, kwa kuwa Mungu amewapa hekima kubwa na ufahamu mkubwa, chochote ambacho kinaendelea ama kitakachotokea mipakani, Mungu awaongoze kwa hekima kubwa. Maana wanatafuta, ni adui alipoikosa Tanzania anatafuta roho ya kisasi, anataka amwage damu, alete vita.
Tutaomba kuikataa roho hiyo inayetafuta wamwage damu kama sehemu ya malipizi. Kama nimeikosa Tanzania, basi imwage damu. Kama nimekosa Tanzania kwa corona, nimeshindwa kuitawala hii mauti, basi imwage damu. Kataa roho ya kumwaga damu. Kataa roho ya kisasi. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, tunasimama Bwana mbele za uso wako Mungu uliye hai, uliye juu ya makerubi, uliye juu ya maserafi. Tunakataa Tanzania isimwage damu. Namna awaye yote adui anayeleta kupitia mataifa mengine ili kuleta fujo, ili kuleta vita, tunakataa hiyo roho ya vita katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunakataa na kung'oa roho ya vita. Tunang'oa roho ya vita isiwepo kwenye nchi yetu, wala isiwepo kwenye nchi za majirani, kwa jina la Yesu Kristo. Naharibu hiyo nguvu kwa jina la Yesu. Naharibu hiyo nguvu naitafuta Tanzania kwa njia ya vita, kwa njia ya umwagaji damu, naiharibu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Naharibu nguvu ya mauti. Ondoka Tanzania, ondoka kwenye mipaka. Hatutapigana na majirani wetu, hatutapigana na nchi zozote, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nakataa roho ya vita, haribu roho ya vita inaandaliwa na kuzimu, iliyoandaliwa na Lucifer, iliyoandaliwa na shetani na mawakala wake, iondoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Bwana. Na popote mataifa yote wanaotusikiliza, mataifa majirani ya Tanzania, popote watumishi wa Mungu wanaonisikiliza, waombe kinyume na roho ya vita inayotengenezwa juu ya kugonganisha mataifa na kuzimu ambayo inataka kuitawala dunia. Tukatae hiyo roho kwa jina la Yesu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu bariki vyanzo vya Tanzania, Mungu nainua viongozi wa Tanzania, nainua viongozi wa Tanzania kuanzia rais mpaka na viongozi wote mpaka wale wa chini katika jina la Yesu. Naomba roho ya mshikamano, roho ya umoja, roho ya kulilea taifa, roho ya mafanikio kwa jina la Yesu Kristo. Mafanikio yakaliinua taifa hili juu ya mataifa yote katika jina la Yesu Kristo. Na watu wote tuseme amina. Hili taifa utaona tu siku za usoni, taifa letu litakuwa tajiri sana na watu wake watabarikiwa sana. Utaona tu, na adui anajua kuna vitu vimebadilika automatically katika ulimwengu wa roho, na sasa vinaenda kutokea kwenye ulimwengu wa damu na nyama haraka sana. Kwa hiyo Mungu awabariki kwa kunisikiliza. Hilo lilikuwa neno la Mungu.
Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe.
Katika ulimwengu wa roho kuna kiwango, na hili nalisema wazi, watu wasome Biblia vizuri, waelewe Mungu alivyo na upana. Mungu hakai kidini, Mungu anakaa kwa ajili ya mwili wa Kristo. Sema amina, amina. Nenda mwambie Lucifer na mapepo yake kwamba madhabahu ipo, Yesu Kristo yupo. Sema amina. Imefika saa Tanzania kujulikana Kristo anatawala.
Sasa ni ndani ya television ya Channel 10 kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 3 kamili usiku. Sibuka FM kila siku ya Jumatano kuanzia saa 2:30 usiku. Radio Habari Maalum kila siku ya Jumapili kuanzia saa 3:15 usiku. Kanisa liko nje kidogo ya jiji la Arusha, mji mdogo wa Ngaramtoni, kilomita 10 kutoka stendi ya mabasi ya Arusha mjini, barabara ya kuelekea Namanga.
Apate nafasi kwenye moyo wako. Sawa mamangu, ndani ya moyo wako. Sawa. Na umtegemee ndani ya moyo wako. Sawa mamangu. Siku unazoishi sasa Mungu anaziweka kwa ajili ya ushuhuda. Naelewa? Kwa hiyo usijichanganye, maana atashindwa kukutetea. Naelewa? Jesus name.
Mungu wangu leo nani kama wewe, kama wewe, oh, ni nani kama Yahweh, ni nani kama wewe, kuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe, kama wewe, wewe ni mwanzo
Mara usikilize wazee wanasemaje, mara hivi unachanganywa. Mungu anashindwa kukusaidia. Wacha kuchanganywa. Amua kama unasimama na Mungu, simama na Mungu. Unanielewa mzee?
Ni wewe, ni wewe, ni wewe mwenye nguvu, wa kuabudiwa ni wewe, wa kupewa.
Eh?
Tunatoka Handeni.
Umetoka Handeni?
Handeni. Tunataka tuwaue na mume wake.
Nataka waue na mume wake.
Kwani wameshinda ile shamba?
Ah, wameshinda ile shamba. Kwa umetoka Handeni kuja kumuua.
Kwa nini? Kwa nini wameshinda ile shamba?
Mko wangapi? Mko wangapi?
Tunawaua.
Mko wangapi?
Tunawaua. Tunawaua.
Mko wangapi?
Tunawaua.
Ndio sawa. Mko wangapi?
Saba.
Saba.
Tuko saba.
Mmekaa wapi? Mmekaa wapi?
Tuko saba.
Mko wapi?
Hapa.
Ah, kitumboni.
Hapa.
Ah, sawa. Haya.
Hapa.
Basi. Hamtawaua tena. Hawatakufa, si ndio? Hawatakufa. Sema moja. Sema mbili. Sema tatu. Na mume wake wote. Moja, mbili, tatu, mwisho. Amen. Chini saba hayatasana nguvu tena. Asante.
Wakupewa sifa
Jesus mighty name. Wewe nani? Hapa. Hapa. We komando.
Yeah.
Ah. Umetoka wapi komando? Umetoka wapi komando? Umetoka wapi komando? Baba, nakushukuru kwa sababu ufalme ni wako na nguvu na uweza. Katika jina la Yesu naharibu nguvu zote kutoka sasa na muunganiko wote wa adui usinuke juu yako milele kwa jina la Yesu. Amen. Nuka. Uko huru. Jesus name. Jesus name. Inuka. Kwa ukamilifu wa Mungu aliye hai usifungwe tena. Amen.
Katika
Kama wakati mwingi unasikiaga uchungu, mfano niliotoa, ukisikia uchungu kitu kinakaa hapa, Mungu anataka kukutibu. Ukiwa na uchungu, ukilani mtu sio Mungu anahusika, manake ni mlango wa adui. Utasikia mtu anasema mtumishi alikasirika akasema. Kama Mungu hajamruhusu, manake adui ametumia kinywa chake amemfunga. Na akimfunga huyo mtu, huyu ni mtumishi wa adui, sio wa Mungu. Wa Mungu mpaka Mungu amwambie. Na wakati mwingine Mungu yeye ndio anayefanya kazi kuliko yule mtumishi. Kwa nini? Wewe unaweza kumfanyia mabaya yule mtakatifu yule mtumishi, alafu mapigo ya hata mtumishi hajui, unaona mapigo yanaendelea kwako. Ndipo watu wajua, alimkosea fulani. Sasa huyo ndio Mungu. Lakini anasema hakika utajua wewe hiyo ni hasira ya adui.
Na usipogundua unakuwa mtumishi wa adui hata kama unamtaja Yesu Kristo. Sasa kama unasumbuliwa na hiyo kitu, shika koo lako. Elewa hivi ni vita vya kiroho. Na utajuaje? Saa ukikanyagwa kidogo, saa ukiuziwa kidogo, ndio hiyo kitu inainuka. Yaani unatamani uweke wokovu pembeni, udunge hata mtu kisu. Alafu baadaye ndio sema Mungu nisamehe tu. Bado uko kwenye kifungo fulani. Yesu ameinuliwa leo juu. Hataki watoto wake wateswe tena. Baba, asante kwa sababu ya kuwarehemu watoto wako. Na unapita unaondoa uchungu na ghadhabu kwa jina la Yesu Kristo. Ghadhabu, uchungu, hasira mliokaa kwenye kifua na koo la mtu huyu na kushika ufahamu wake wa rohoni, na waamuru sasa, achilia. Achilia watu wa Mungu. Achilia kwa jina la Yesu. Out! Kwa jina la Yesu Kristo anakuweka huru. Amen. Uko huru. Mke wako yuko wapi? Mwite hapa. Roho wa Mungu ameatamia mahali hapa. Alafu Bwana anaambia, waambie saa yangu imefika. Saa yangu imefika, asema Bwana. Saa yangu imefika, asema Bwana wa majeshi. Walionewa, saa yangu imefika. Waliokataliwa, saa yangu imefika. Walioshushwa chini, saa yangu imefika ya kuwainua juu. Mke wako ni nabii na Mungu anampaga mzigo wa kuombea taifa. Ndio maana maisha yako hayakufika kwa sababu kuna namna unataka akae kama mke wako. Umejichelewesha rafiki muda mrefu sana. Nataka nikuombe, nyenyekea kwa Mungu, mwambie mapenzi yako yafanyike. Alafu tangu saa hiyo utaona njia zako zitakavyonyoka. Maana mtu huyu utakuwa umeelewa alichoitiwa na baraka zenu zitapitia hapa. Mungu atakuinua, utakuwa tajiri kwa sababu ya mke wako. Unanielewa? Lakini kubali. Kubali. Ndipo na utumishi wenu na wakwako utaunganishwa. Utaona kitu ambacho Mungu atafanya. Unaelewa rafiki? Jesus name. Jesus. Saa imefika.
Simfungue.
Simfungue.
Usifungue huyu mwanaume.
Nisimfungue mwanaume. Kwa nini?
Huyu mwanamke kwa nini usiku alipigana na sisi hivyo?
Naona?
Amepigana na wajumbe.
Kama si neema ya Mungu, kwa sababu muda mrefu ikawa kama zuizi, ungeshaondoka. Kitu alichowekewa hiki ni kitu cha thamani rafiki.
Kwa nini? Kwa nini amepigana hivyo usiku?
Wakakubloku ili wewe uwe kama teso, lakini wewe hupendi kumtesa, lakini yale unayosema kwa sababu si mapenzi ya Mungu, kwake inakuwa mateso kwa Mungu. Nani aliyemfunga huyu? Nani aliyemfunga huyu?
Kwa nini? Ombea taifa usiku ili lisimwage damu. Ni kwa nini?
Sikiliza. Amefanyaje? Ameombea taifa ifanyaje?
Ni kwa nini? Ni kwa nini aliombea taifa lisimwage damu? Kwa nini alikuwa akiomba juu ya anga la Tanzania? Kwa nini alikuwa akilinda mipaka yake kwa damu ya Yesu? Ni kwa nini? Kwa nini?
Kwa sababu Mungu yuko upande wake.
Kwa nini?
Kwa sababu Mungu yuko upande wake.
Hatutaki.
Ninyi ni akina nani?
Ni kisasi tumekituma kwa sababu aliwazuia wajumbe wetu kwenye hili anga.
Umesikia?
Aliliona hilo giza.
Tulisema tuombe, kuna roho iliyobaki ya kisasi. Lengo lake wanataka wasababishe Tanzania pigana na majirani ili mwage damu, kwa sababu corona haipo. Mimi nawashangaa hata wale wanaovaa vibarakoa sijui nini, ni kwa sababu ya utaratibu wa afya, lakini hakuna corona. Hakuna hiyo kitu. Wao wajaribu kufikiri, waliobuni hiyo njia ni China, waliobuni hiyo njia ni Marekani. Angalia wao wanakufa pamoja na wana barakoa. Sisi tungefanya nini? Ni Mungu tu. Mwachie mume huyu, achie na huduma ya mtu huyu. Kila mtu anayeishi unafikiri anaweza, my friend, unafikiri ndio unaishi ndio maisha yako.
Sifungue hizo baraka.
Wewe ungekuwa mtu wa tofauti sana.
Angekuwa juu sana, angemwacha wewe mwanamke eti. Wewe Sumbe, na wewe Ukimfungua. Tulikuona ukimfungua.
Ni Yesu anamfungua, anaapili sura yangu.
Si kwa sababu umekubali, ni kwa sababu umekuwepo hapa.
Ndio. Oh.
Wewe ndio maana tulikuona ukimfungua.
Haya, ondoka.
Wewe
Waondoke wasiondoke.
ukimfungua.
Waachie familia hii wasiachie. Waachie huduma hii wasiachie. Waachie njia za baraka za mume wake wasiachie. Sema ni sasa. Haya, sema moja. Sema mbili. Sema tatu. Jesus. Jesus. Na wewe kuanzia leo bye bye.
Leo mbona vinatokea? Mbona kama vinatokea?
Baba, katika jina la Yesu Kristo, namfunika mtumishi wako, naachilia ulinzi wako na nguvu zako na kibali kisichoweza kuzuiliwa siku zote, na maongozi yako yakawe juu yake.
Mji una raha. Umemwingiza umemwingiza kwenye
Asante Bwana kwa sababu wewe ni mwema. Nambariki mwanamke huyu, nabariki uzao wake, nabariki huduma yake, nabariki afya yake, nabariki uchumi wao katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mpe Yesu makofi. Wewe nani? Kichaa.
Anaonaga anatembea uchi, anatembea, anaona kwenye ndoto. Ni kichaa huyu.
Wamemfanya kichaa kwenye ulimwengu wa roho.
Ni kichaa huyu. Anaonaga kila siku, anaonaga kila mara anatembea uchi.
Anaondoka hana nguo, yuko uchi kwenye ulimwengu wa roho.
Ndio.
Kwa nini? Nani amemfanya hivyo? Aliyemfanya hivyo nani?
Kwani kichaa anasomaga?
Kichaa asomagi. Nani amemfanya kichaa?
Baba, kwa nini anaenda huko?
Eh?
Kwa nini anaenda huko?
Anaenda wapi?
Kwa nini babake anataka kumchukua? Kwa nini?
Kwa hiyo babake hataki umchukue kichaa. Eh?
Kichaa endelee huyo. Huyo ni kichaa.
Kichaa endelee.
Kichaa.
Nyosha mkono wako, haribu roho ya kichaa. Umeona wana wa Mungu wanavyoharibiwa. Kwenye mwili wa damu na nyama unaona yuko salama. Kwenye ulimwengu wa roho ni kichaa. Sasa kichaa anaweza kushika uchumi. Kichaa anaweza ukamuongoza. Watu wanaharibiwa kwenye ulimwengu wa roho. Alafu ulimwengu wa mwili utaweza kumlaumu, kumtukana, we uko hivi. Kumbe ameharibiwa. Yesu anapoinuliwa kila kitu kinakwenda sawa sawa.
Mama anaweza kaona kama vile anakuwa na mlaumu, anamwambia we kila kitu haukumbukagi, kila kitu anasahau, anamwambia kwani kuna kitu gani unachokumbuka?
Mama yake yuko wapi? Mama, unasikia? Mtoto wako wakati mwingine ukimweleza kumbukumbu zinapotea.
Ndio.
Akumbuki hata ulichomwambia sengine.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Ni kwa namna gani mweleza?
Kuna kitu unaweza kumwambia afanye, baadaye anakuambia amesahau.
Anakuja kuambia nimesahau.
Ndio.
Anapofunguliwa na huyu, na wewe ambao umetembelewa na kichaa, unaharibiwa mara unasahau. Unaweza ukaacha hata hela yako hapo ukasahau. Kuja kurudi huioni. Unaweza ukaacha document za maana. Ndio hivyo kichaa. Anapofunguliwa huyu na wewe hali hiyo iondoke kwenye ulimwengu wa roho. Na mapenzi ya Mungu yaje ndani yake, uzima wa Mungu uje ndani yake. Kama unavyomuona kwenye mwili akiwa mzima, na kwenye ulimwengu wa roho awe mzima. Na wewe uwe mzima hivyo hivyo. Sema moja. Sema mbili. Sema tatu na mwisho. Jesus. Asante Bwana. Ninakubariki kutoka sasa, kila kitu kikafanikiwe kwako, na uelewa wako, na masomo yako, na kukua kwako, na usichana wako. Kwa jina la Yesu ninakubariki. Amen. Kama umebarikiwa, mshangilie Yesu kwa makofi.
Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe.
Katika ulimwengu Roho kuna kiwango, na hili nalisema wazi, watu wasome Biblia vizuri, waelewe Mungu alivyo na upana. Mungu hakai kidini, Mungu anakaa kwa ajili ya mwili wa Kristo. Sema amina, amina. Nenda mwambie Lucifer na mapepo yake kwamba madhabahu ipo, Yesu Kristo yupo. Sema amina. Imefika saa Tanzania kujulikana Kristo anatawala.
Sasa ni ndani ya television ya Channel 10 kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 3 kamili usiku. Sibuka FM kila siku ya Jumatano kuanzia saa 2:30 usiku. Radio Habari Maalum kila siku ya Jumapili kuanzia saa 3:15 usiku. Kanisa liko nje kidogo ya jiji la Arusha, mji mdogo wa Ngaramtoni, kilomita 10 kutoka stendi ya mabasi ya Arusha mjini, barabara ya kuelekea Namanga.
Lakini kama hujampa Yesu maisha, hata kama uko hapa, unaweza ukainamisha kichwa chako ukampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Mambo haya ni mpaka Mungu aingilie. Hata wanaonisikiliza kwa njia ya CD, kwa njia ya radio, kwa njia ya TV, ama Instagram, ama YouTube, bila roho yako kumpokea Yesu Kristo, unaweza ukabarikiwa na ukafunguliwa, lakini bila Yesu ndani yako, nani atakuguide? Nani atakulinda? Ninakusihi mahali popote unaponisikiliza, naomba umpokee Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sema, Bwana Yesu, ninakupokea kutoka moyoni mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninaikataa dunia na shetani na kazi zake zote, na kupokea Yesu Kristo. Unioshe kwa damu yako, roho yangu na nafsi yangu na maisha yangu yote uyatawale sasa Bwana. Asante kwa kuniokoa, asante kwa kunisamehe dhambi zangu, na ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu, na uliandike jina langu katika kitabu cha uzima. Katika jina la Yesu nimeokoka. Sasa we ni familia ya Mungu. Kama uko hapa Arusha na vitongoji vyake, unakaribishwa hapa Vuka Yordan. Kutoka stendi mpaka hapa tulipo, mji mdogo wa Ngaramtoni, eneo la Mnadani ni kilomita 10. Kwa hiyo unaweza kaja na haisi ama na usafiri wako, na ukifika utawauliza kanisa la Vuka Yordan liko wapi, watakueleta. Na kama uko mikoani na unajua kanisa letu la Grace liko mahali, unaweza kwenda, ama kanisa lolote linalohubiri wokovu. Nenda kajitambulisha kwa watumishi wa Mungu, kawaambie nimeokoka, nao watakuambia yapasayo, na utabarikiwa pamoja na kanisa la Kristo lililopo. Na ningependa nichukue nafasi hii. Kuna watu ambao wanajisikia ndani yao kuchangia kipindi hichi. Kipindi hichi ni gharama, na ni kwa sababu Mungu amenipa huduma hii ili niitangaze. Kama asingesema niitangaze, nisingehangaika. Ningetulia tu kama watumishi wengine, kama watendakazi wengine. Lakini nimepewa jukumu hili, ndio maana kila wakati sasa nimeanza kukushirikisha mimi mwenyewe Elibariki Sumbe. Na hizi namba zinazopita hapo unaweza ukachangia chochote ambacho Mungu anasema na wewe, unaweza ukachangia. Amina. Lakini kama husikii na unaona mambo haya hayakusaidii, hayakufai, ama unaona yanakusaidia lakini moyoni mwako hujisikii kuchangia, tafadhali, sihitaji pesa yako. Sikuitwa kwa ajili ya kubembeleza kunipa hela yako. Nimeitwa kumsikiliza Mungu. Na wewe kama unamsikiliza Mungu kama mimi, basi na Mungu akasema na wewe na si ushawishi wangu, basi uchangia kipindi hichi, naamini utakuwa baraka kama wengine ambao wamekuwa baraka, na hata sasa naona posikia wamekuwa baraka. Na nikutakia siku njema. Mungu akubariki hata tutakapoonana wakati mwingine. Mimi jina langu ni Elibariki Sumbe. Mungu akubariki sana. Amina.